Kiingereza, unajiuliza inamuhusu nini? Lakini ili aonekane anajua au ameendelea, atazungumza Kiingereza kwa Wasukuma wenzake au Wakwere. Unapokuwa Mkwere na Mkwere, kwa nini usizungumzi Kikwere na Mkwere mwenzio? Lakini ili ujione umeelimika au uko vizuri zaidi, utajikuta unazungumza lugha ya Kiingereza. Na waliotutawala Afrika, wametutawala Waarabu, wametutawala Wajerumani. Sijamuona Mtanzania akijinasibu kwa kuongea Kijerumani. Ni kwa sababu haikuwa na nafasi pana lugha hiyo, hatukuiona ni ya kitaalamu. Ushauri wangu, muda si mrefu tutaingia katika kipindi cha uchaguzi. Ni wajibu wako kumsikiliza kwa umakini anayotaka kukuongoza ili uweze kuona una sababu ya kumuunga mkono au huna sababu ya kumuunga mkono. Utafiti uliozungumzwa katika vyombo vingi vya habari, wafanyakazi wengi, aidha 40% kama wanavyosema wao, ni mizigo. Mtazamo wangu mimi kama T.R.Msigwa, ukimuona Mtanzania ambao ni kiongozi katika chombo muhimu hajinasibu kwa lugha yake au lugha ya wazazi wake, huyu ni moja ya mzigo. Kwa jitahadharini sana na jambo hilo. Leo ukimwi ni janga kubwa sana katika nchi nyingi za Afrika. Tunahitaji kukomesha janga hili, kulikomesha janga hili, ibaki kuwa ni historia ya kuwazungumza kama tuliwahi kukutana na janga fulani na tukatumia maarifa yetu, janga hili likaondoka na watu wakabaki salama na wakaendelea na maisha yao. Lakini kama tutaendelea kutegemea kuomba, kutegemea kusaidiwa, tutaendelea kupata misaada ambayo ina madhara makubwa. Leo T.R.Msigwa hana tangazo lolote tofauti ya kuongea katika mitandao, lakini kila kukicha anapokea wageni kutoka kila kona ya dunia. Lakini ukiwasikiliza kwa kina, wanakuambia Tiara zimetuchosha. Kwa hiyo kwangu mimi, nitakapopata uhakika Trump amefunga misaada Afrika, nina kila sababu ya kumpongeza kwa sababu anatupa nafasi ya kutumia nafasi yetu kusimama vyema. Nimalize kwa lugha mbili. Ninavyofahamu, kazi ya mama na baba ni kuzaa, lakini mtoto kuwahi kutembea si kazi yake. Yeye atakuwa makini kumwangalia asiingie katika vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yake. Lakini kuwahi kutembea haraka sidhani kama ni kazi ya mama na baba. Hilo ni jambo moja nimependa kulizungumza. Lakini wanasema waliosema, wana falsafa, mtu aliokaa ni bora kuliko anaosimama, anaosimama ni bora kuliko anaotembea, anaotembea ni bora kuliko anaokimbia. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndio lugha tunaosafiri nayo na bado tunaona inatosha kutumia lugha hiyo. Unaweza ukawa Rwanda, unaweza ukawa Kongo, na ndugu zetu wako kwenye mazingira magumu ya vita, ndio yale yale ya Waafrika. Tunapoteza muda mwingi kwenye vita kuliko kupoteza muda mwingi kwenye kujiona tunatokaje hapa na tuende mbele zaidi, kupiga hatua nzuri zaidi. Kuna ndugu zetu wako South Africa, kuna ndugu zetu wako katika nchi nyingi za Afrika. Kuzungumza na